Mama.
Abeda. Karibu Modesta.
Shikamoo.
Marahaba.
Unachuma mboga?
Mboga.
Nikusaidie.
Ndio.
Ila mimi natamani nikuulize maswali mama. Sasa wewe ndo mama yetu sasa. Haya yanayoendelea haya ambayo yanaendelea na wakuta wewe baba, majanga majanga haya, sijui mahakamani, misiba.
Ndio. Ndio.
Mimi vinanichanganya mama, ila labda nikuulize wewe, labda nikipata picha kwako wewe katika haya yote haya ambayo mnapitia au yanayoendelea, wewe mama unawaza nini kuhusu haya? Maana wengine tunavurugwa mama, tunawaza mabaya, yaani mabaya, unajua mabaya sio ya kumwacha Mungu, ila ndio unawaza mabaya, yani mabaya kwamba hebu nikikusikia wewe na mimi ndo nitasema ambacho nilikuwa nawaza, angalau ndakuwa labda wewe mama unawaza nini kuhusu yote haya ambayo yanatokea, msimamo wako?
Kiujumla kibinadamu ni mambo magumu. Yaani kwa hali za kawaida, kwa mambo kama haya kuyapitia ni magumu sana.
Sana.
Na bila Mungu tu, bila Mungu ni ngumu. Hapa ndipo nilipokuja kujua kwamba kumbe kwa nini wanadamu wengi wanakuwa makatili. Yaani kwa hapa nimekwisha kujua kwamba kwa nini wanadamu wengi wanakuwa makatili.
Kweli.
Kwa sababu roho mbaya kumbe inapandikizwa na mtu, sio na shetani. Mimi nilijua shetani anatoka kuzimu huko anapandikiza mtu roho mbaya bila kujijua. Kumbe kadri unavyomtesa mtu ndivyo unavyomwekea usugu. Kwa hiyo hapo nilitafakari sana kwa mapana zaidi, kwa sababu niliona vile unavyokwenda ukienda huku. Kuna comment moja ya mtu mmoja niliwahi kuisoma, akasema ni mimi ningekuwa ni nipo wapi huko wanakolipua mabomu.
Uarabuni huko sijui.
Sema ningekuwa huko mimi, yani hasa aliwataja TRA, akasema TRA ningewalipua mabomu. Akasema hiki kinatokana na nini? Kumbe kulingana na usumbufu. Leo kuna mahali nimepita nimekuta eti wanaandika yale maandishi, kwa mfano si pale kwenye kiduka cha kina Sifa pale, si kuna maandishi yameandikwa kikosi cha Injili sijui nini. Ehe, nimekuta lile duka la jirani la mtu wa madawa lile, ehe, wamehesabu herufi zile ziko ngapi, alafu wamesema utalipia, si watu wa jiji, si watu wa nini, Utalipia 60,000.
Herufi. Herufi.
Nikasema hii yani hii serikali wanaitumia vibaya, watendaji wanatumia vibaya.
Ina maana ukiandika jina,
Yaani vile ukiandika jina wanahesabu umegharamia shilingi ngapi, alafu utalipia ngapi.
kuandika jina
Nikasema hawa itakuwa ni matapeli hawa, kwa sababu haiwezekani kuandika maandishi useme eti nayo uanze kulipia, tutakuwa watu kweli duniani.
mama basi watasema watu watatu wale nao waanze kulipia, wale wanaochora sasa kwenye na wenyewe waanze kulipia.
Sijajua, ila nikwambie mimi ninachojua, Biblia inasema sikuja kuleta amani duniani. Najua kwamba Biblia inasema sikuja kuleta amani duniani bali upanga, Mathayo 10:34. Inazungumza kwamba nilikuja kumfitini mtu na mamaye nani na nani. Kwa sababu gani? Ya kuwa na mitazamo tofauti. Yaani mfano wewe dada Modesta hapa, wewe ukiwa unadanga, mimi sidangi, lazima tutatofautiana.
Hatutaelewana.
Ehe, kwa hiyo hapa duniani najua kuna makundi mawili, la haki na la uovu. Sasa tuko kwenye mapambano makali, nani ataweza kusimamisha kundi lake? Ndipo hapa tulipo. Ingawaje walokole wengi wanajua sisi ni watu wa kumwachia Mungu. Mwachie Mungu apambane mwenyewe, apigane mwenyewe. Wewe usiseme chochote, nyamaza.
Nyamaza kimya.
Yaani wewe usiseme chochote. Yaani hata kufaulu ni ngumu sana, kwa sababu ili uweze kusimamisha biashara yako lazima uitetee sana.
Sana sana.
Sidhani kama ukiwa sokoni mahali pa watu wengi umeweka wewe nyanya huyu nini hichi nini huyu duka lake, ili wewe wateja wanapokuja wewe simama tu usiulize.
Sisi kikosi kazi, baba ametufundisha namna moja ya kupiga debe. Kuna wakati unakuta mimi nimewahi fanya biashara ile ambayo nafanya sasa, ile ile biashara ya maziwa.
Ndio.
Mwanzo nilikuja nikawa nauza, lakini nikawa nauza kama mtumishi hivi, sipigi debe, si watumishi wa Mungu, tunamwachia Mungu
Ndio. Si ulikuwa nabii?
na mwinjilisti.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta nilivyokuwa namwachia Mungu kila kitu, basi maziwa ndo moja ilinifanya nilishindwa kuuza nikarudisha. Lakini baadaye nikaja hapa kikosi kazi, baba kaniambia, wewe unafanya biashara kitumishi.
Biashara na utumishi haviendi.
Ndio.
Wewe waoni kule wapagani wanavyopiga debe? Kweli nikasema sasa kupiga debe naanzaje sasa mimi mama? Naanzaje kupiga debe? Lakini nilienda nilipiga debe, nilipiga debe. Na mwisho wa siku nikakuta nimemaliza. Yaani yale nilisema biashara hii ni mbaya. Lakini baadaye nilipokuja kuanza tena nikaona ni biashara nzuri mpaka leo. Alafu alikuwepo mwingine ambaye alikuwa anauza pale.
Leta kachombo dada.
Alikuwa anauza pale, yeye alikuwa apigi debe. Alikuwa anakaa tu wateja wanamfuata. Nilivyopiga debe alifunga biashara kwa sababu alikuwa amekaa kimya anamwachia Mungu kama mimi nilivyokuwa namwachia Mungu. Kwa kila biashara inahitaji matangazo.
Inahitaji upambanaji. Kwa hiyo Mungu ametuweka kuwa mabalozi wake.
Nje na hapo naifunga.
Ni lazima tuongee kwamba tunataka kufafanua nini katika ulimwengu huu. Kwa sababu bila kufafanua, kwa mfano mimi nilikuwa naishi shuleni lakini kuponapona makundi yale mpaka nisijitumbukize. Yaani ilikuwa ni msaada wa Mungu sana. Kwa sababu wao walikuwa naongea sana, mimi siongei sana. Kwa hiyo kadri unavyomwacha muovu aongee sana, ndivyo ataonekana ni mwenye haki. Kwa hiyo kwa nini mwenye haki akiongea sana wanasema usiongee sana? Ni kwa sababu tu muovu alishaongea ya kwake mengi, alafu ukiongea mwenye haki wanakuambia hapana, wewe mwachie Mungu, usiongee sana. Kwa ndo maana
Hapa hapo mama, mimi niliharibika shuleni na kuanza umalaya. Ni baada ya kuwa nasikia yale wanayoongea wenzangu, mimi nasema mimi nakaa kimya.
Ndio.
Sichangii chochote. Nikaa na nyamaza kimya, lakini kamoja kamoja kalikuwa kanaingia. Na mwisho wa siku baadaye nikaona, mbona haya wanayoongea utafikiri yani yana maana, ngoja na mimi nijaribu kufanya kama wanavyoongea.
Ndio.
Nione kuna nini, mbona wanasema mpenzi mpenzi vina raha. Kumbe ni kweli kabisa, ukinyamaza wakati wengine wanaongea wewe haukiupdate kile cha kwako, kuna uwezekano mkubwa sana na wewe ukaharibiwa na yale mabaya.
Niseme mimi nina mpango mkubwa sana wa kuifafanua haki duniani.
Naam.
Yaani kuishi maisha ya kutomuumiza mtu mwingine. Haya ndo yanayotugharimu. Kwa mfano ninyi mmeishi na sisi hapa muda mrefu. Sidhani kama kuna mambo ambayo tulikuwa tunawaumiza kwamba ni lazima tuwakandamize.
Tungekuwepo hapa. Hujawahi.
Kwa hiyo tuko duniani ili kuangalia nani asimkalie mwingine, asimdhurumu mwingine. Kwa hiyo unakuta tukisimama katika haki, kwa mfano mchungaji Mbarikiwa sana anasimamia haki kwamba asiweko mtu akumkalia mwingine. Kwa mfano unakuta ye hataki ile kwamba amekuja umnawisha sijui umechuchumaa, anakwambia jamani sio lazima, yani sio lazima uanze kuchuchumaa.
Sio lazima.
Yani sio lazima. Nataka tukae sawa. Yani kikubwa tu mawazo yetu yaende sawa.
Naam.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba na mpango wa kufafanua haki duniani.
Sasa mama utaifafanuaje? Fafanuaje?
Ni kama hivi ambavyo siachi kuongea na kutwa na mabaya mazito ambayo kibinadamu nimesema ngumu.
Sana.
Haiwezekani, ni ngumu. Yaani ni ngumu mimi mpaka kuwa hivi ni ngumu. Haiwezekani mpaka kwenye usingizi ni ngumu, mpaka kwenye ndoto ni ngumu, mpaka ninapotembea ni ngumu, mpaka ninavyoishi ni ngumu, mpaka ninavyokula ni ngumu, mpaka ninavyovaa ni ngumu. Lakini sasa inanibidi niishi, nitetee haki, nisimamie haki, niangalie watu kwa nini wanaanza. Kwa mfano nyie, mimi sijawahi kuambia toa mbarikiwe.
Hujawahi.
Lakini kwa nini yani nyie kweli hamtoi?
Tunatoa.
Lakini mpaka niwafundishe kwamba toa mbarikiwe.
Hapana. Na kama ni kutufundisha basi unatufundisha kwa matendo.
Ni kwa matendo. Siwaambii, siwafungulii kifungu kwamba ondoa nadhiri haraka haraka, ondoa upesi nadhiri, usikawie kuiondoa.
Wewe ndio unatoa kwetu. Hujawahi. Hujawahi.
Nafanya mimi, naweka hiki, naweka hiki, naangalia kama huyu nimsaidie kipi, nao wanajifunza kwa matendo kwamba kwa hiyo tukiona watu wengine wanaanza kusema toa toa ubarikiwe, wakati tunajua kutoa sio kubarikiwa. Lazima tupite hapo tuongee kwamba huku mnaibiwa.
Hapana, unakusio.
Mimi nilitoa kitenge, alinikopea mamangu cha mkopo, mpaka leo sikisahau. Alikopa cha mkopo nacho hicho, yani ndio ilikuwa kitenge changu cha kwanza, nilikipenda nikasema hiki. Alikuja mhubiri akaniliza machozi pale, alitoa, mguse Bwana ili akubariki, chukua kinachokuuma. Nilienda
Beba
Oh,
kuchukua kitenge changu
kitenge.
kinachokuuma.
nikatoa basi kile kitenge, kwani nilibarikiwa sasa. Sasa ni kwamba changamoto zinazotupata ni kwa sababu tu ya vile tunavyotaka kuishi sisi, tuishi maisha ya haki ambayo Mungu alidhamiria mwanadamu yeyote aishi, kuishi bila
Amen.
Moyo wako.
kumuumiza mwingine. Ndio.
Kwa sababu yani nawaza yani kwa mimi mwingine sasa, yani si nimekwambia hapa kwamba wengine tunawaza mabaya hapa.
Yeah.
Yani tunawaza mabaya kwa sababu yani mama tunayoyawaza.
Wewe unawaza nini?
Yani unadhani tutakuwa mbali?
Kwanza utapata kesi, utapata kesi.
Unaona ndio maana nasema hatutakuwa mbali na yule mwingine aliyewaza vya TRA.
Sasa yani kwa wewe mwingine, maana naona una moyo mkubwa sana. Yaani una moyo mkubwa sana. Sasa sema kwa wewe hamna ile moyo wa kisasi kwamba labda sasa kama wewe mwingine anavyosema TRA kwa hiki alichofanya hiki. Kwa wewe vipi? Hakuna kisasi ndani yako kwamba kwa yote haya yanayonifanya niachane na Mungu sasa niende nikafanye ubaya huu kwa mtu fulani.
Kisasi changu mimi ni mtu abadilike, aishi maisha ya haki. Yaani hicho ndo kisasi pekee. Hakuna kisasi ya kwamba sijui bwana, yaani mimi nitaenda mahali nitavaa sijui mabomu nianze kulipa kisasi. Ya, kisasi ni kwamba turudi kwenye mfumo ambao Mungu alitaka tuishi. Tukisharudi hapo tayari makelele yote yanaisha. Yaani ndo tayari.
Yaani ni kuongeza spidi, kama ulikuwa unaongea kidogo kule huku unalipa kisasi kwa kuongea sana.
Huku ya hapo hapo
Oh.
hapo mimi tu ni wasii sana, yani ni wasii sana, kama ni wenye mamlaka, wenye fedha, wenye nini, waovu, ni wasii sana wasije akajaribu kumdhuru Mbarikiwa, wakajua hapa ndo tumeshamaliza. Mi binafsi maisha yangu ni ya haki. Toka nikiwa binti mpaka nimekuja kuolewa, ni maisha ambayo natafuta kuwa mtu wa haki. Sasa kama natafuta kuwa mtu wa haki alafu nimemkuta rafiki ambaye anataka haki, huyo mtu kanibusti sana.
Sana.
Kwa hiyo mi niseme tu wasije akafanya jeuri yoyote. Kumfunga, kama watataka kumfunga wamfunge wanavyoona vema, lakini kuondoa maisha yake, hayo ndo wasithubutu kabisa. Kwa hiyo ndipo duniani tu hapa kwa ajili ya kutetea maisha ya haki, na Mungu anataka tuishije, tusiwe tunachochoresha ni mtu amezini leo kesho, mimi ndo sitaki hiyo, yani kesho amezini leo anakuja anahubiri au anasema nimetubu usiku, alafu anaenda kuhubiri, alafu na wengine wanakuja wa Pentecost, usihukumu utahukumiwa.
Kesho anahubiri.
Hakuna kitu kama hicho.
Amen.
Hapana,
Yaani ukitubu mara moja tu hiyo lazima ujilinde kwamba sasa namna gani nisirudi tena kule. Sio umetubu mara moja tu alafu tena unarudi tena. Yaani mimi siwezi kukuelewa. Hiyo haki haipo duniani na hatuwezi kusimama. Hata ukwambie mwenye haki akianguka mara saba usimama, sio mwenye haki wewe ambaye kila siku naanguka.
sio wewe unazini, sio
Anaweza akaanguka mara 7 na akasimama tena.
Wewe hiyo mara saba wewe unakuta imekukuta hata ndani ya lisali moja ni mara saba. Angalia mawazo yako, fikra zako, tafakari zako, maneno yako tayari mara saba kwa
kabisa. Lisaa
Alafu na 7 anajumlisha mara 70.
lisaa.
kubwa lishaisha.
Lilishaisha hilo. Kwa hiyo mimi ni hivyo dada.
Mama, mimi niseme kwa hivyo, kwa msimamo wako huo, kwa sababu wengine tulikuwa na mabaya. Unajua mmekuwa kioo kwetu.
Ndio.
Na wakati mwingine mmekuwa mnatucontrol kwa mengi sana.
Ndio.
Na mimi niseme kama kuongea sana mama ndo kulipa kisasi, kuongea. Yaani kuongea sana.
Ndio.
Basi mama, mimi niseme kati ya watoto wa kike ambao na wenyewe basi watakuwa nyuma yako, watakushika gauni kweli kweli.
Ndio.
Utakapoongea basi na mimi nitakuwepo hapo. Mimi nasemaga kwamba utakapokuwepo basi na mimi nitakuwepo hapo. Kama
Utayaweza magumu dada.
inajulikana ni magumu, najua mama. Kwa nini nasema kwamba utakapokuwepo utakuwepo hapo? Kuna wakati fulani tulikuwa unaenda kudanga, au wakati mwingine unasema unakuwa na mpenzi, unampenda yule mwanaume, unakuwa tayari kufa.
Ndio.
Yaani unakuwa tayari kufa kwa ajili ya mwanaume, yani uko tayari kwa lolote.
Mungu.
Yaani tulikuwa na makovu, yani na makovu mengi ya rejelea, asante Mungu yamekuwa yanafutika. Lakini unakuta na makovu ya chupa, una makovu yani ya una makovu ya nani, ya mapanga, yani unabeba sururu kwenda kutetea penzi la mwanaume, yani uko tayari kufa kwa vyovyote. Mara kadhaa unakuta nilienda kituoni, niliwekwa ndani kwa kosa tu la mpenzi, yani hauninyang'anyi mpenzi wangu.
Ambaye naye anakuacha. Ehe.
Yani hauninyang'anyi mpenzi wangu. Unaenda ndani na unatamani usitoke, na kule unakutana na madanga wenzio kule, yani waliokuwa wanajiuza kama wewe, wanasema mbona kumbe na huku maisha yanaendelea tu. Kumbe na huku maisha yako. Kwa unakuta maisha kwanza tulikuwa tumejikinai sana. Niseme kama mimi nilikuwa nimejikinai sana kiasi kwamba kufa kwangu nilikuwa naona ni kitu cha kawaida sana. Nilikuwa siogopi chochote. Na kama vile ambavyo nimekuona wewe ambavyo umekuwa una survive katika maumivu makali sana, kwa sababu sisi ni watu ambao tofauti na kwenye mitandao ambao wao wanakuwa wanakuona hivi tunakuwa unaongea, lakini kwa sisi wengine tumekuwa tunaona ukiwa na maumivu makali bado umekuwa unainuka na kusema Mungu bado unabaki Mungu. Kwa vyovyote vile umekuwa unainuka unasema bado nitatembea na wewe milele. Unakuta unaziangalia nyimbo zako basi unasema Mungu hata litokee lolote. Alimadam tumeona mfano, sio tumesoma tu kwenye Biblia. Tumeona yupo mtu ambaye ni mfano. Mimi nimeona mtu ambaye yuko ni mfano. Kama wewe umeweza, sidhani kama umewahi waza kwamba kuna wakati utakuja kutenganishwa na binti yako. Sidhani kama umewahi waza.
Wapi dada?
Lakini ilivyotokea bado umebaki umesimama na Mungu na kusema kwamba inawezekana. Nimewaza hata leo kwamba Mungu, mama ilikuwa ni mmoja tu wa pekee.
Ndio.
Basi kama yeye ilikuwa ni mmoja pekee, hata mimi nitajiandaa kwa lolote, kwamba kuna wakati kuna kupoteza vyote. Kuna wakati tulikuwa tunaimba kwamba chukua vyote niachie Yesu. Lakini tulikuwa tunaimba ni mdomoni.
Wapi wanadamu wa saizi hao?
Hey, lakini leo nikasema Mungu, kwa jinsi ninavyomuona mama, ninavyomuona baba, bado amesimama na wewe. Umechukua kile ndo kilikuwa kitu chao cha thamani. Wakati fulani unakuta kwa mfano kama ulikuwa radhi kuuza chochote kile, alimadam tu uokoe kitu, uokoe maisha ya binti yako.
Sana.
Yaani ufanye chochote kile, hata moyo wako ulikuwa radhi kutoa, yani hata moyo wako au ni kiungo chochote ulikuwa radhi kutoa, alimadam nusuru maisha yake. Sasa hapo ndo tunasema kwamba ulikuwa radhi kutoa vyote. Kuna kingine ambacho umebaki nacho mpaka hapo?
Sijabaki nacho. Kwanza hata wewe. Basi najua unaweza. Kwa sababu nakumbuka alipoumwa ukasema kama amekuta changamoto yoyote basi naomba nitoe mimi. Hata kama ni figo, hata kama ni nini, naomba nitoe mimi. Kwa naamini tu inawezekana, ila tumalize tu kwa kusema kwamba maisha yangu yaliyobaki duniani ni ya kumcha Mungu, sina maisha mengine yoyote, na huu ndo msimamo wangu. Unajua kuna ujinga mwingi, mtu mwingine anaweza kusema we, kwa namna na nimekutana nao wengi tu. Kwa namna yani mama Mbarikiwa alivyo na hekima, alivyo na adabu. Yaani kwa alivyo na hekima, alivyo na adabu, yani mwanamke wa akili, yani mwanamke wa busara, hadi ukimpata mwanamke kama yule. Yani mimi yani hata kifa tu Mbarikiwa nafika nitakuwa wa kwanza kabisa kumuoa. Nikwambie mimi Mbarikiwa kwanza kunioa tu. Yaani haikuwa rahisi kwamba amenioa ni rahisi tu nimekubali kuolewa, hapana. Uliza wazazi wangu watakwambia. Kwa hiyo nina maisha ambayo nina ramani nayo duniani. Kama ni ya haki ni haya amekuja kunifafanulia Mbarikiwa, ambayo
Nawaza huyo mtu sio anavuta picha gani kumwona Mbarikiwa.
kwanza mimi nitakuwa nimejidhalilisha sana. Kama nilivyokuwa nasema kuolewa ni kujidhalilisha, basi najua kuolewa tena ni kujidhalilisha.
Kweli mama. Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi niseme tu basi, watu wa Mungu, msimamo wangu ni huo. Taishi maisha ya haki popote pale.
Hapana mama, na sisi tutapita kwenye msimamo wako.
Mungu tu awasaidie.
Sana. Ameni sana. Sana.
Amen.